Yes, bana inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV bana, leo tena kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako Kudra behind the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM, bila kumsahau JR Brand bana. Hapa ndo fahari yako Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment, utakumetisha zaidi, like, share na kucomment, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Bana, leo nakwambia kwamba kwenye screen zetu hapa nikiwa nimekuletea mmojawapo wa madada warembo hapa kwetu ambapo ni OPRAH, nakwenda kuishi naye hapa kwa siku ya leo, nakwenda kubonga naye story moja mbili tatu. Labda pengine unaweza kwenda kuifahamu ile kidogo ambapo ulikuwa umeifahamu kupitia OPRAH na yale ambayo ulikuwa unafahamu na kwenda kuyapata hapa kwa siku ya leo. Eh bana, kwaje dada?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Maisha iko poa, sijui wewe.
Ah, tuko poa. Mbona kama umepoa vile?
Hamna, kawaida tu.
Shida nini?
Hamna.
Naona unazidi kunawili, labda siku hizi kipato kimekuwa kikubwa.
Hamna, kawaida tu.
Ila umependeza.
Asante.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Labda kwa gharama ya kufanya mpaka upendeze unakuwa unagharamia kama shilingi ngapi vile kwa siku?
Hamna.
Kwa maana naona rangi inazidi kuja.
Yaani sio hata hela nyingi kivile. Haifiki hata 50.
Haifiki hata 50,000.
Ah.
Labda pengine ukienda saluni wako unatumia shilingi ngapi kwa siku?
10,000.
10,000.
Ah.
Labda ungetuambia kazi zako kwa sasa hivi kwanza zinaendeleaje kwanza?
Kazi zangu sasa hivi zipo tu, sasa hivi natumika. Yaani lakini sio sana kivile.
Sio sana kivile.
Ah.
Ya, kwa sasa hivi tunaona kama umechange kidogo. Kuna movie fulani sasa hivi hapa ambapo imetrend mtandaoni ambapo ni ya Chakori. Tulikuwa pale ndani. Kwanza ilikuwa kwaje mpaka ukaonekana kwa ile movie pale?
Mimi sasa hivi nishakuwa mwigizaji wa filamu.
Mwigizaji wa filamu.
Ah.
Tuseme kwamba video vixen ndio umeacha au vipi?
Ndio nimeacha hivyo.
Ndio inasema kwamba inakwenda kukamilisha ule msemo kusema kwamba video vixen hailipi ila movie ndio inalipa kwa sasa hivi.
Hamna. Kote kunalipa tu.
Kote kunalipa.
Yeah.
Na tumeona umeigiza pamoja na Gatuso Anyanga pamoja na Mama Zu. Labda kipato cha ile movie kwa sasa hivi kwanza kikoje na walikulipa shilingi ngapi mpaka uonekane kwenye ile movie pale?
Ni siri yangu.
Ni siri yako peke yako.
Yeah.
Labda pengine tukaenda kwenye upande wa video vixen. Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikipendelea kule ambapo haukioni kwenye upande wa movie?
Si unajua movie na filamu kitu tofauti.
Kitu tofauti.
Yeah.
Ungetupatia tofauti ambapo unauona kwa sasa hivi.
Sina mambo ya mziki. Watu wanashikwa. Kwa filamu yani siwezi kushikwa kivile.
Yaani sasa hivi kule unaona mambo ya kushikwa shikwa nini hayapo.
Yeah.
Labda pengine ungetuambia kwa sasa hivi movie ambapo sasa hivi unaiandaa tofauti na Chakori.
Tunaandaa movie ya Mama Bilola.
Mama Bilola.
Yeah.
Mama Bilola. Eh bana, huyo hapo ndo OPRAH, ni sister fulani mtanashati, ukimwangalia ni mrembo dhahiri, ambapo sasa hivi anakuwa ni mwigizaji, anafanya kazi yake ya kuigiza. Tukiangalia hapa kwetu kuna waigizaji wengi, tukiangalia kuna Chocolate ambapo alikuwepo ni video vixen, alikuwepo sasa hivi anafanya kazi ya video vixen, alikuwepo mwigizaji lakini sasa hivi anafanya kazi ya video vixen. Unaonaje kwanza kitu cha watu kuwa wanaacha kazi ambazo walikuwa wakizifanya wanakimbilia sehemu nyingine?
Haya ni maamuzi ya mtu.
Maamuzi ya mtu.
Yeah.
Labda pengine ungetuambia ni mwigizaji gani ambapo sasa hivi unapendelea kuigiza naye hujapata hiyo nafasi?
Hakuna.
Hakuna. Labda pengine hii movie ya Chakori unaona ndio movie ambapo inakwenda kukupa jina hapa mtaani au vipi?
Hamna. Ni movie tu za mingi tu.
Movie za mjini. Labda ni scene ipi ambapo ulipewa kwenye ile movie ambapo ulikuwa unaona hii scene hapa sitaweza?
Hakuna sini yoyote. Yaani hakuna sini yoyote itaweza nishinda mimi kufanya kuigiza. Unajua kwanza mimi ni msanii. Kama hivyo.
Labda ni upande gani sanaa hapa kwetu tunajisahau sana?
Yaani mimi sijui kama nikwambie aje. Yaani mimi naona mambo yote iko tu kwa vizuri.
Yapo vizuri. Twende kwenye upande wa muziki basi. Kwa sasa hivi unaona ni msanii yupi ambapo sasa hivi hapa kwetu anafanya vizuri?
Sasa hivi sifuatilizii.
Au fuatilie mambo ya muziki. Wewe kwako imekuwa ni movie tu.
Kama hivyo.
Labda pengine unashirikiana na mwigizaji gani? Labda atakuwa ni Gatuso Anyanga au utakuja kuchange?
Ni Gatuso tu Anyanga.
Gatuso Anyanga. Labda ni kitu gani kinakuvutia kwa Gatuso Anyanga kufanya naye kazi?
Hakuna.
Hakuna kitu kinachokuvutia? Ulipenda tu kufanya naye kazi kivyo hivyo tu.
Ah.
Bana, huyo hapo ndo OPRAH. Bana anasema kwamba yeye kwa sasa hivi ambapo amekwenda kuungana na kazi ya movie, anasema kwamba ni movie ambazo anakwenda kufanya, ameachana na video vixen, anakwenda kupambana na mambo ya movie. Na Gatuso Anyanga ndio mtu ambaye sasa hivi anakwenda kushirikiana naye kufanya kazi. Ikiwepo kuna baadhi ya waigizaji hapa kwetu Mangule ambapo wapo, lakini yeye amechagua kufanya kazi na Gatuso Anyanga. Bana, tunawajua wakina Jackson wa kizazi kipya, lakini OPRAH sasa hivi anakwenda kufanya kazi na Gatuso Anyanga. Hapa ndo fahari yako Mbavu TV, fanya kusubscribe, comment na kumetisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Bana sister, neno moja hapa kwa TV yetu basi.
Nawapenda na nitazidi kuhamisi na wa comment na kusupport.
Labda pengine tutegemee vitu gani kutoka kwa OPRAH kwa siku hizi?
Yaani suni tu hapa. Kwanza tena Sikia ngapi? Sikia kesho. Sikia tatu. Naingia location kushoot hiyo movie ya Mama Bilona. Yaani tutashoot na Warundi na Wakongo.
Warundi na Wakongo. Labda pengine mnataka kuleta ule muungano wa kambi ya Kikongo na kambi ya Kirundi.
Ah, kama hiyo.
Kwanza unaonaje hili swala la mtu ambapo akiwa tuseme kwamba akiingia kwenye masuala ya brand, tukienda kwenye masuala ya brand ni haya kuwa anaonekana kwenye movie, anaonekana kwenye baadhi ya video, anakuwa anajikuta sana, anajikuta hadi sasa hivi watu wanakuwa wanajiita wao ndo maqueen wa camp. Unaonaje kwanza hili swala?
Yaani mimi mambo ya hao siwezi, yani kivile siwezi yani kuingilia kivile. Yaani mambo hapo mimi hainihusu.
Lakini tunakuwa tukuoni sana kwenye haya masuala ya kuwa unajibrandi sana, kujibrandi kwamba unajitapa mtandaoni, bana, mimi sasa hivi hapa ndo nimeiteka hii camp. Sasa hivi hapa hakuna msichana mrembo kama mimi. Tunakuwa tukuoni sana. Inakuwaje kwanza tabia yako na ya wale ipo tofauti vipi?
Yaani sasa sijui, si unajua wawili wawili duniani. Kwa hiyo kuko watu wengine wanafaka wakichipuka tu kidogo. Wanakuwa na brand yao, wanakuwa wanajitapa mtandaoni mara hivi matusi kutukana na watu wengine. Kwa hiyo mimi mambo ya hivyo sikuwa naifuatilia kivile wala sikuwa naishobokea.
Ushawahi kuweka mambo yako ya kimapenzi hadharani kwenye mtandao?
Sijawahi.
Kwa sababu gani?
Ah, sitaki kitu.
Hautaki kwa sababu gani?
Sitaki.
Labda kwa sasa hivi tuseme kwamba unatoka na mtu gani?
Sasa hivi sina mpenzi.
Una mpenzi.
Ah.
Upo single. Na sasa hivi tunaona una mtoto, unamlea kama single mama au unapata zile za baba anakuwa anakusaidia?
Hamna, mimi na mume wangu Sadike Melody.
Sadike Melody.
Ah.
Ila sasa hivi hapa anakuwa anakusaidia kidogo kidogo kwa mtoto wake.
Hawezi kosa, hiyo ni lazima, sio ombi.
Kwa wale ambapo hawapati ile misaada ya mume wao unaweza kuwaambia kitu gani?
Tawapa pole tu.
Unawapa pole.
Ah.
Eh, bana, labda Sadike Melody kwa hapa camp au vipi?
Yupo Ulaya.
Yupo Ulaya. Anakuwa anatuma zile kidogo kidogo.
Ah.
Eh, bana, niseme kwamba hii hapa ndo fahari yako Mbavu TV, fanya kusubscribe, comment, kumatisha zaidi. Eh, bana, niseme kwamba kwa siku ya leo tumeishia hapo. Nilikuwa napiga story moja mbili tatu na OPRAH, wasichana mmoja wa wasichana mmoja wapo wasichana warembo ambapo wanapatikana hapa Nyarugusu Camp. Eh, bana, hii hapa ndo fahari yako, kufanya kusubscribe, comment, kumatisha zaidi. Nyuma kamera ikiwepo JR Brand. Niseme kwamba nimeishia hapo.